Wangu,
Naam.
mara hii msimu huu tukijaliwa ni Mwenyezi Mungu, basi ndio msimu wa mavuno kwetu sie. Jinsi ya karafuu zinavyovaliwa mara hii, manake mpaka le majani utasema karafuu, hamna jani hata ili moja. Ndio Maulidi hapa ninamwambia ende kwa bosi akafanye mpango atakao kuja nao ndio tutakao kutumia, na tukimaliza msimu huu tukijaliwa twajenga kihoro. Maana kama matumizi mengine tushatumia mke wangu, Ndilo unalolitaka kama makochi ndio haya, ni tujenge kihorofa. Ukikaa yule kule mke kwa bwana Mwinyi, na mjambo, watemea mate.
Umemaliza mwangu?
Mke wangu msijamaliza, lakini napunguza tu kidogo.
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Mwangu, kwani ni biashara hii huachani nayo ye?
Watongoa vipi?
Hii biashara kwani huachani nayo?
Mke wangu niache biashara ya magendo ya karafu. Ujue kuacha biashara ya magendo ya karafu sasa na kukuacha wewe
Uachane nayo mwangu, kwa sababu haina faida. Ina faida gani hii? Sana sana unatia serikali hasara tu basi.
Haina faida.
Haina.
Wakufuru. Wakufuru mke wangu. Haya makochi tuliyopata kwa nini?
Ndiyo tumepata kwa karafuu, lakini kwa njia nyingine, kwa sababu wewe karafuu unaziuza kwa njia haramu ya magendo. Uachane nayo mwangu, haya hayana faida, atakuja kuletea matatizo haya. Yatakuja kuletea matatizo, utakuja kukamatwa bure. Uje mimi nibakie nihangaike na watoto. Sasa mwangu, kwani unapata faida gani? Kipindi kile mume wangu ilikuwa biashara ni karafuu zilikuwa hazina bei. Lakini sasa hivi kila kitu kiko vizuri. Sasa biashara ya nini? Jela unakuweza wewe?
Jela mie wacha kukuweza, hata ile kukutizama siwezi.
Basi ndo achana naye.
Hapa unaponambia kama utakuwa wageni wani?
Wewe utakuwa ushoko kwa jela tena, si huku vipi?
Halafu kwa jenzi wa busara.
Si ndo unavyotaka?
Sitaki maneno hayo mimi.
Uachane nayo mume wangu, achana nayo. Sikiza mume wangu. Tizama, karafuu ni uhai. Uhai kwa maendeleo ya Zanzibar. Bas, hapana chengine.
Nami mke wangu kule majini hivyo tunavyokwenda kule mkuuza roho. Na mara hii jinsi wanavyojipanga serikali hii ya awamu ya 8 ya Hussein. Mtu mara moja atakuja nyelea shupani.
Umeona? Haya.
Kuanzia leo magendo basi.
Basi imekuwa vizuri.
Sasa mimi hapo nje niletea koti yangu, nataka nimfuate Maulidi.
Nakuletea.
Kushanifahamu lakini.
Nishakufahamu.
Tena kauli sitaki tena hata siku moja uniambie.
Basi imemaliza mimi na wewe. Tumemaliza.
Basi.
Haya, nakuletea. Haya. Si haba.
Mwinyi safari hii kama ni pumu basi mpata mkohoaji. Ninachokwambia, mipango mie nishaikamilisha vizuri. Nishazikopa milioni 180. Na kwa taarifa nilizopewa, safari hii karafuu tutazipata Unguja na Pemba. Sasa basi, cha kufurahisha, wale manahoza waniambia mashua yao ina mashine hizi mbili zote kubwa. Maana yake siye mzigo tukishauingiza pale moja kwa moja hakuna cha kutukamata mpaka Shimoni Mombasa Kenya. Na tukifika pale mtaji wetu wa milioni 180 siye tutakachokipata, nishafanya takwimu mahesabu, twapata milioni 410. Ukirudi hapa we kamata kajenga gorofa wajenga, watakanunua kimeli kidogo hiki kia wavuvi, wakinunua watia nduguzo mule, utapata kuwasaidia, hawatakushukuru. Nachokuambia hili jambo tulifanye kwa taratibu, tusije tukafeli.
Ni sawa sawa Maulidi unavyosongoa. Tuchukue milioni 180 tuzinunulie karafuu, au sivyo? Lakini je, hizi milioni 180 tukazinunulia karafuu tukaziuza hapa Zanzibar, Sio tutaifaidisha nchi yetu na nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo? Kwa sababu Maulidi, mjenga nchi ni mwananchi na mwananchi ni mie na weye.
Lazima ndugu yangu tuwe na akili. Serikali inapoawa hapa kwenda kukopa, hiyo ni riba, ni 1 kwa 100. Na hata wammanga kwao huko akaja hapa akasema atatupa tusie. Lazima sie tuwe na akili na tutafakari sana ili tupate maendeleo ya nchi yetu. Ndugu yangu,
Mwinyi kwenye maisha, ukikosea kupanga basi wapanga kukosa, na kila aliaye huwashika kichwache. Wanifahamu vizuri eh? Hebu tutulie tuifanye hii kazi, kwani tuna mwaka wangapi tuifanya?
huu ni mwaka wa 25 kamili. Tumpata lipi? Hakuna tunachokipata.
Mtaji wetu kwa mdogo.
Wekuwa ndogo sawa sawa, lakini hakuna mtu anenishawishi ane kazi ya serikali. Sikiliza nikwambie Maulidi, aliniambia maneno haya ni mke wangu. Aliniambia maneno mangi na akasema sana, mume wangu una miaka mingapi kufanya kazi toka hujanioa? Huu ni mwaka wa 25 na zaidi. Tunalipi? Hatuna tulilo nalo. Ninachokuomba mume wangu, hii si kazi. Kazi ya magendo si kazi. Ni bora mfanye kazi kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu karafuu ni uhai na karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar, na sie ni Wazanzibari. Kwa hivyo ninachokwambia Maulidi, kwa ushauri wa mke wangu, mie kuanzia leo kazi basi.
Mwinyi kunkusudia kuniharibia, lakini kazi hii mimi siwezi iacha, isipokuwa kuanzia sasa hivi likija likinitokea lolote kwenye kazi hii, najua sababu ni wewe. Kila jambo apanga Mwenyezi Mungu, lakini kila jambo lina sababu ze. Hicho kichwacho hicho Mwinyi, nikija nikikikata, usijesema kama chenda zikwa kojani au gongo mbeume, ndapo kifukia na pajua mie. Mie kazi nataka endelea nayo na siiachi, na wewe huwezi kuniambia sasa kwamba kazi hii mimi wewe uwani. Kazi hii niifanya mie nikaja nikakushauri wewe ukajifanya mtu nzuri. Leo hii wataka nibadilikia? Usifanye hivyo.
Sawa sawa, wewe uchukue kichwa kigele, lakini ninachokwambia kwa ulinzi unaoikuwa ni rais wa Zanzibar wa awamu hii ya 8, shauri yako utakuja nikumbuka.
Oh.
Ikiwa nakosea, wajibu wenu kuniongoza, wala sioni vibaya mimi kunielekeza. Haya, vipi mume wangu, mbona umekuja mabega yote yamekuporomoka?
Ijumaa ishasaliwa nje.
Kivipi?
Kuna watu sijui alitaka umbwa tumbili. Kazi yao ni uharibifu tu. Hawafai hata kuomba na chumvi. Waachia mbali kushirikiana kwenye mambo ya kimaendeleo.
Kina nani hapa?
Siwe Mwinyi.
Huyo rais
Yangekuwa Mwinyi rais angekuwa na afadhali. Kwa sababu Mwinyi rais kantuletea maendeleo. Huyu Mwinyi mpeku.
kafanya nini muda ule tena?
Sie tuna mambo yetu haya twayazungumza vizuri ya kimaendeleo. Leo hii asema tusisafirishe tena magendo. Toke hali ni fagi na wanja.
Mume wangu, hilo swala lilokuambia Mwinyi sio baya, kwa sababu Unaposafirisha kama magendo, ushasafirisha sana. Tunanufaika ni mimi na wewe na watoto wetu mundani. Lakini sasa hivi karafuu imepanda bei mume wangu, kwa maslahi ya wananchi wote. Na karafuu inapouzwa kiserikali, ukiipeleka humo inamouzwa kiserikali, zikisafirishwa pesa zinazokuja hapa ndizo zinazotengenezwa mabarabara, zimetengenezewa zinatengenezwa mahospitali. Si unaona mwangu mahospitali yalivyokuwa mazuri? Angalia Lumumba ile pale. Nenda Kitogani ukaangalia hospitali ilivyokuwa nzuri. Na sehemu nyinginezo chungu nzima. Masoko yamejengwa mazuri mazuri. Kwenda Mwanakwerekwe utapenda ulale, ukenda Jumbi, ukenda huku kaskazini, sehemu chungu nzima tumejaza masoko mazuri mazuri, mabarabara tandika ulale barabara gari zinavyopita. Leo mume wangu unataka biashara ile ukaifanye wewe peke yako kwa manufaa yako peke yako, eh? Kweli haki hii mume wangu?
Izi karafuu mie nkenda nkizuza Kenya naja na pesa ya Tanzania hapa. Kama nkizuri wakiona weye.
Unakuja na pesa za mageni lakini kwa manufaa yetu. Lakini mume wangu vile vile angalia, ukaja ukakamatwa, je, tutakuja ishi vipi sisi na watoto?
Ni jambo gani katika ulimwengu huu ambalo halina urasimu? Ambalo kwa halifanyiki manyang'anyanyunya? Kila kitu kina uzuri we na ubaya we.
Lakini mume wangu ukiambiwa usikie, we sasa hivi ushakuwa mtu mzima, macho makubwa kama tochi, ona ya mbele huoni. Na unapokatazwa jambo mume wangu unageuka unakuwa mkali. Hivi sivyo, lazima usikilize wenzio analokuambia. Shirikiana na wenzio katika kusikiliza mambo mazuri ya maendeleo. Usijinufaishe wewe peke yako.
Sasa nishaamini kwamba siku zote ukitaka umjue mtoto kama aumwi au haumwi, umvalishe nguo ya sikukuu. Inavyoonyesha kwamba wewe mashauri na MWINYI mumpanga, na sijui kama hamuntu mwanyie.
Hebu angalia yale ya mbele yanokuja. Hii ni hatari sasa hivi mwangu, achana na biashara kama hiyo.
Ninachokwambia, siku zote mbwa na tumbili huwa hawakai pamoja. Kuanzia saa hizi chukua kila kilicho chako, nenda kwa MWINYI.
Na kunaambia niondoke hapa, mimi siondoki. Nakwenda wapi na toto hizi? Eh? Nakwenda nazo wapi tusipokaa kitako baba na mama tukazilea? Mimi siondoki na mtoto, tutabanana hapa hapa. Hapa siondoki. Jino moja.
Toka, chukua shuka lomu utoke. Si hupo pamoja na mie. Toka.
Wallahi sitoki.
Wawa.
Na hapa sitoki.
Ondoki.
Nenda wapi?
Unijui.
Nakujua sana.
Wanisikia redioni tu wewe. Ah, maulidi huu mwaka huu.
Nahoza tunataka kwenda safari, mashine ni nzima.
Mashine ni nzima.
Maana kama si nzima, sema tukaazime nyingine, kwa sababu huu mzigo siku nzima watakalala pwani, lakini kukenda nauka pale shimoni pale Mombasa ya Kenya, watakiwa ushafika bandarini.
Tulia chomboni chanje wako.
Hivyo safari hii tukirudi safari nitaka nzidi kukufurahisha, maana hapa twaja horomwa mambo. Katayarishe vitu. Ai, nasikia mashine ya chombo huko. Ushaisikia? Lakini hiyo isikupe wasiwasi, kwa sababu hao wanaelekezwa bandari ya Tumbe. Lete mzigo, lete mzigo. Lete, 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 lete mzigo.
Askari hawako?
Askari hawapo.
Mbona nasikia mashine huko?
Hiyo mashine ya vumia huko. Hao wanaelekezwa bandari ya Tumbe.
Una uhakika gani? Pengine wanaambiwaje huku hao wote tafuta.
Tusemeweza kuwa askari hao? Sio. Lete mzigo, lete mzigo. Nahoza muda mwingine serikali ikitukataza jambo twatakiwa tukatazike.
Kwa sababu ukiacha makosa ya kusafirisha magendo, kuna hatari sasa ya kuichezea bahari, kwa sababu hichi si chombo cha kusafirisha mzigo tukaupeleka Kenya, nkuchezea maji. Mimi nikirudi leo tukitoka salama, sendi tena. Ngoja niwaambie wale tufanye haraka haraka. Kaka Juma, nanyi mundegea sana. Upesini, upesini, upesini.
Simama.
Mwana wapi nye?
Simama.
Sisi askari ambao tunakaa hapa tukilinda hapa tunatafuta wahalifu kama nyinyi mnakuwa mnachukua mnahalifu taifa.
Mahujumu taifa nyie, eh?
Sasa
Unaona?
Mnahujumu taifa sio?
sikiliza, watu wasemaje?
Aha. Aha.
Nini?
Mkono mtupu hauramba.
Haurambwi.
Na nyinyi chukuani hizi kidogo, sisi twende safari.
Sisi tunatafuta tu kama nyinyi.
Unazidi
Najuta. Na baada ya leo hii kazi siifanyi tena. Taziuza karafuu kwenye vituo vilivyowekwa. Tafuata serikali kama asemavyo, lakini munisamehe.
Nakwambia vipi? Wewe tuwatafuta tu kama nyinyi ambao mnahujumu uchumi wa taifa letu. Sisi kama askari tuko hapa kwa ajili ya kujenga wa kulinda taifa letu, na zao la karafuu ndiyo zao la taifa kuu katika nchi yetu. Kwa hiyo twende mbele, utakwenda eleza mbele ya mahakama.